Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya hutuba yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na zama za upuuzi. Ndugu zangu Waislamu, nimeamua nizungumzie maudhui hii kutokana na umuhimu wake na katika zama ambazo sisi tupo nazo. Kuanzia mwaka 2000 mpaka sasa hivi 2024 ni sawasawa na tumeleta mabadiliko ya karne nzima kutokana na kasi kubwa ya mabadiliko katika maeneo hayo ambayo nimeyazungumza. Ndugu zangu Waislamu, msingi mkubwa wa mabadiliko hayo yanatokana na uchumi, masuala ya kiuchumi ndio ambayo yanaathiri mabadiliko yote hayo ambayo tunaona. Uchumi, ndugu zangu Waislamu, ndio umetamalaki maisha yetu, kuanzia ngazi ya mtu binafsi, dira yake kubwa uchumi, ngazi ya familia uchumi, ngazi ya taifa uchumi. Kwa hiyo uchumi ndio umekuwa ni kama mhimili wa mabadiliko yote haya ambayo yanajitokeza. Na kibaya zaidi ni kwamba hata thamani ya mtu inapimwa vile vile kutokana na swala zima la uchumi, na kinyume chake ni sahihi. Kufanikiwa na kufeli kwa mtu hakupimwi kwa kigezo kingine chochote zaidi ya uchumi. Ana uchumi mzuri amefanikiwa, hana uchumi mzuri amefeli. Hichi ndio kigezo ambacho kinatumika katika zama tulizonazo. Na social media, ndugu zangu, mitandao ya kijamii ni ushahidi tosha wa haya tunayoyazungumza katika zama zetu. Social media zinajaribu kuakisi hali hii ambayo tunaizungumzia, ya kwamba kila mtu anakimbilia kuonyesha kwamba ana hali nzuri ya maisha, hata kwa kufeki maisha ambayo sio ya uhalisia, lakini aonyeshe tu kwamba na yeye yupo katika maisha yaliyokuwa mazuri. Mafanikio makubwa ya mtu sasa hivi yapo katika anachokimiliki katika pesa, yapo katika kujionyesha kwa watu wengine kwamba yeye hali yake ni nzuri, hata kama hali yake ni mbaya, lakini anataka awaonyeshe watu wengine kwamba maisha anayoyaishi ndio hayo, wakati sio sahihi. Ndugu zangu, ndio maana zama hizi tunazungumzia sasa hivi, asilimia kubwa sana ya watu wamekumbwa na msongo wa mawazo, huzuni zimetawala ndani ya nafsi za watu, maradhi ya akili yameongezeka, ni kutokana na mazingira hayo ambayo tunaishi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira alisema, taisa abdu dinar, ameangukia uso wake, yani amekula hasara, amejikwaa afu akaangukia uso. Abdu dinar, mtu mwenye kuabudu dhahabu. Taisa abdu dirham, ameangukia uso wake mtu anayeabudu fedha. Taisa abdul khamisa, ameangukia uso wake mtu anayeabudu fashion na nguo na brandi na kujionyesha katika jamii yupo katika hadhi gani. Huyo vile vile ameangukia uso wake. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza karne 14 zilizopita, ambayo yanaakisi uhalisia wa hali tunayoishi hivi sasa hivi, kwamba watu wengi tumekuwa ni wenye kuabudu dhahabu, wenye kuabudu fedha, wenye kuabudu muonekano wetu mbele za watu. Watu wanatuangalia vipi? Hivyo ndio vitu ambavyo tunavipa umuhimu mkubwa kuliko kitu chochote.